Mgombea wa Chadema Edward Lowassa katika mji wa Mtwara ambako amepiga kampeni yake. Katika mkutano wake, Lowassa ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania ameeleza jinsi atakavyoshughulikia mikataba ya gesi kwa manufaa ya Tanzania endapo atachaguliwa.
Lakini mimi nimejiandaa vizuri. Tutaunda kamati maalum ya Ombudsman itakayochunguza mikataba ya gesi na gesi asilia. Itakuwa na wataalamu wa nje na ndani kujiridhisha, je, kiwango tulichopata sawa sawa? Je, mapato tunapata sawa sawa? Na watu wetu wanapata kiasi kinachostahili. Kwa hiyo tutaunda kamati, nikishachaguliwa kuwa rais, nitaunda kamati itakayoshughulika, inaitwa Ombudsman, itakayoshughulika kuchunguza jambo hili ili tuweze kujiridhisha ni sawa sawa au si sawa sawa. Umenielewa?
Waziri mkuu mwingine aliyehamia upinzani Frederick Sumaye amesema chama tawala hakistahili kupewa nafasi ya kuongoza tena kwa kuwa kimeshindwa kutekeleza mambo mengi kinyume na ahadi zilizotolewa katika kampeni za uchaguzi wa mwaka wa 2010.
Tumefikia uamuzi huo kwa sababu CCM kuna mambo mengi ambayo haikuyafanya kama ilivyoahidi safari iliyopita ilipowachagua, si ndio?